Hembu vaa vizuri hiyo barakoa yako.
Barakoa?
Subiri. Vizuri sana. Ni vyema sana unapolinda afya yako muda wote, hakikisha ukilinda na afya ya wenzako. Barakoa ni mwokozi. Enyi wananchi wa Dar es Salaam, hembu naomba niambieni, hivi aliyoiloga hii Dar es Salaam ni nani?
Dar es Salaam? Yaani mtu anaweza kurogaje tena mkoa jamani?
Nashangaa.
Aliroga Dar es Salaam mzee Mpili.
Ndio. Ndio maana Manara hayupo.
Sasa je?
Hey, kwa mzee Mpili sana aloga Dar es Salaam. Mimi niambie haya mambo ya Simba na Yanga nyinyi msilete hapa nyinyi mnajua. Ndio maana Yanga pale nani Jerimuru hayupo.
Sio Jerimuru tu, sasa jiji limepoa kabisa. Hata unaona makonda makonda magari wote ametulia sasa hivi.
Mkuu, hatujui nani aliroga Dar es Salaam.
Kama hamjui aliyoiroga Dar es Salaam, na waombeni sana mtafuteni. Kwa maana mimi sijawahi kuona maharage yakiinjikwa kwenye jiko la gesi alafu ugali ukiinjikwa kwenye jiko la oven.
Samahani mkuu. Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha kuwa mitaa yenu imebarikiwa mastaa wenye majina makubwa, lakini ukiwahoji vichwani kwao akili wala hawana.
Kina nani?
Wapo.
Yaani inatia aibu ukiwatizama matumbo yamewavimba, yamewavimba na kuwavimba, yaani wamevimbiana. Utazani Blazameni alivaa suti ya kuazima.
Suti ya kuazima unajua haikutoshi hiyo.
Enyi vijana mnaopenda kuvaa mregezo, mbona sasa kwenye hili mnaboa? Yaani mnavaa mregezo mpaka kwenye vazi la barakoa. Inakuwaje unafunika mdomo alafu unaacha pua? Au nyinyi ndio wale barakoa mnafutia mafua? Amini amini na waambieni, kakuku kama Maroda kamekula mchicha wangu, nikitaka kukafukuza mama Roda unikataza. Nifanye nini mie?
Kuku huyo amsubiri kipindi cha sikukuu amchinje.
Roda roda lelo
roda roda lelo roda roda lelo roda roda lelo. Kikuku.
Enyi vibaba mnaonyoa vipara kisha mkaacha mandevu, mmepatwa na nini?
Kwenye kipara kacha ndevu.
Na Nyie mababa mnaonyoa vipara kisha mkaacha ndevu, kwani mmepatwa na nini? Mbona mnathamini sana ngono lakini kazi hamzitaki? Ni kitu gani kinachowasukuma?
Shakuwa noma hapo bwana.
Amini na waambieni, kujilinda afya zetu ni jukumu letu wenyewe. Tusimsubiri mtu mwingine aje atuambie. Kuilinda afya yako ni hiari yako, lakini kuilinda afya ya mwenzako ni lazima. Tahadhari, afya kwanza na kazi.
Afya kwanza na kazi
Na kazi iendelee.
Twende kafanye kazi.
Kwa ndo mlezi wetu. Ah.
Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.